Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Asanteni sana kwa kuja tena leo ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Ninaona hotuba yangu ya tarehe 24 ikawa hotuba si hotuba, ikazua kufungwa kwa kanisa. Lakini kumekuwa na muda sasa wa kutosha. Nimekuwa nikikaa kutafakari, nimeona ni vema niongee na nyie tena. Kama mnakumbuka vizuri, tarehe 24 ya mwezi wa 5 niliongea na nyinyi kuhusu kutekwa kwa watu katika nchi yetu na ushauri wangu kwa taifa. Na hiyo hotuba yangu ikasababisha kanisa letu la Glory of Christ Tanzania Church likafungwa na makanisa mengine zaidi ya 2000 yakafungwa. Kwa hiyo kuna wachungaji zaidi ya 2000 na maaskofu wetu zaidi ya 32 hawana kazi kwa sababu makanisa yamefungwa kutokana na hotuba ambayo nilizungumza tarehe 24 na nyie waandishi wa habari. Ninahisi kwamba watu hawakunielewa kwa sababu mimi nimezungumza kwa habari ya utekaji na ushauri, alafu kanisa likafungwa. Sasa nimezungumza utekaji lakini kanisa likafungwa. Sasa sijaelewa kuna uhusiano gani. Ninahisi labda hawakunielewa vizuri. Nataka nifafanue leo vizuri zaidi kwa sababu it doesn't hold water. Mimi nimeongea utekaji katika nchi yetu na ushauri wangu, alafu ikasababisha kanisa likafungwa. Kwa hiyo ninahisi kwamba labda watu hawakunielewa vizuri. Ndio maana leo nimeona katika ukumbi huu nizungumze nanyi tena, nijaribu kufafanua tena, nione kama nitaeleweka vizuri zaidi. Katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM ni ibara inayozungumza kuhusu malengo na madhumuni ya CCM. Ukiangalia kwenye ibara ndogo ya 9 inasema hivi: dhumuni mojawapo la Chama cha Mapinduzi au malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Kwa naanza kuona kwamba Chama cha Mapinduzi malengo yake, madhumuni mojawapo ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kidemokrasia na kijamaa. Nitaongea sana kuhusiana na demokrasia kwa sababu hasa nitagusia kaeneo hako. Lakini pia ibara ya 5 hiyo hiyo ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kwenye ibara ndogo ya 16 inasema hivi: dhumuni mojawapo au malengo mojawapo ya Chama cha Mapinduzi kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi ni kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yoyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo. Kwa hiyo haya mambo mawili ambayo hasa ni madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi nitayatumia sana. Ya kwanza kama nilivyosema, ile kifungu kidogo cha 9 ni kuona kwamba nchi inatawaliwa kwa misingi ya kidemokrasia na ya kijamaa, na ibara ndogo ya 16 kuona kwamba katika nchi yetu hakuna aina yeyote ya dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo. Hiyo ni katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nataka nisisitize kwamba mimi bado ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitaendelea kuwepo. Mara nyingi watu wengi wasiopenda mema, ukizungumza tu jambo lolote la kujaribu kusahisha au kuweka sawa, wanasema anataka kuhama CCM. Mimi sihami CCM, nipo sana. Tunabanana humu humu ndani mpaka paeleweke, pakae vizuri. CCM ni chama cha kidemokrasia kama ilivyo madhumuni ya katiba yake. Kwa hiyo tunabanana humu humu ndani. Kwa hiyo leo nimeona nitumie nafasi hii kufafanua vizuri. Nilisema kwamba ili kukomesha mambo haya ya utekaji na uvunjifu wa haki za binadamu, kuna mambo mawili ambayo lazima yafanyike. Nilisema jambo la kwanza ni uimara wa vyombo vya dola na maslahi ya askari wake. Nilisemaje uimara wa vyombo vya dola? Nilizungumza hivi, nilisema hivi: haileti sense kuona watu wanatekwa. Kwa mujibu wa orodha ya TLS, almost watu 93 kama nilivyotoa, walikuwa 83, lakini nimepata orodha mpya ni watu 93 TLS ambao wametekwa, wengine wamepatikana, wengine hawajapatikana, wengine wameonekana wamekufa, wamepatikana wamekufa. Lakini tu kuweka msisitizo, kwa mfano, Ripoti ya polisi ya mkoa wa Tanga, kamanda wa polisi wa mkoa wa Tanga alisema kwamba maiti za watu wanne zimeokotwa. Miili ya watu wanne imeokotwa jana kule Tanga, eneo la Handeni. Mmoja ametambuliwa kuwa mwanamke ambaye jina lake anaitwa Fatuma Athumani wa miaka 24, na wengine wawili wameokotwa wametupwa polini, na mmoja ametambuliwa kwa jina la Bernard Masaka. Kwa hiyo watu wanne, miili ya watu wanne wameokotwa wametupwa kule Handeni. Hii ina maana kwamba matukio haya bado yanaendelea na ni muhimu sana. Bahati nzuri jeshi letu la polisi wametoa hiyo taarifa na nimeiona mimi mwenyewe ikitolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga kwamba matukio haya yametokea kwenye wilaya ya Handeni. Watu wanne, miili imeokotwa, wamekufa, wametupwa, na wengine wametambuliwa, wengine hawajatambuliwa mpaka leo. Sasa kwenye jambo langu la kwanza nikasema niendelee na kuimarisha ushauri wangu niliousema, alafu haukutafasika sawasawa ukasababisha kufungwa kwa kanisa. Nilisema hivi, haiwezekani kwa wakati wowote matukio haya yaendelee kufanyika na pasiwe na taarifa kabisa za uhakika. Nikasema ili kukomesha matukio yote katika nchi yetu ya uvunjifu wa haki za binadamu na haya ya utekaji na mambo mengine, ninashauri mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nikashauri kwamba ni muhimu sana wakuu wa vyombo vya dola wawe na uimara. Uimara niliosema ni huu, nilisema kwenye vyombo vyetu vya dola, kwa mfano tuna jeshi la wananchi TPDF, tuna jeshi la polisi, tuna jeshi la magereza, tuna uhamiaji, tuna idara ya usalama wa taifa. Nikasema kwamba hawa ndio wenye dhamana ya kutulindia taifa letu. Tunatakiwa tuwalinde kwanza wao ili na wao waweze kutulindia taifa letu. Mambo mengi ambayo watu wanaongea kuhusu taifa letu, wanaongea by product, results of the problem, they are not really the problem. Kila tatizo unaloliona katika nchi yetu ni matokeo ya tatizo. You see, sometimes you talk of a problem, you think is a problem, but actually is a result of the problem. Mimi na address tatizo hasa ambalo linaweza kumaliza matatizo yote. Mfano nikasema, ili nchi iwe imara, tunahitaji wakuu wa vyombo vya dola na wasaidizi wao wote walindwe, ili na wao wawe na uwezo wa kutulindia nchi yetu. Narudia tena, ili kukomesha mambo haya ya uvunjifu wa haki za binadamu, utekaji na mambo mengine yanayofanana na haya, ni muhimu wakuu wa vyombo vya dola walindwe, ili na wao wawe na ujasiri wa kutulindia nchi yetu bila kupata matatizo kutoka kwa mabosi wao wa kisiasa wakiwa wanalinda nchi yetu. Nitoe mfano mzuri kama nilivyotoa wakati ule, nikasema kwamba kwa mfano mkuu wa jeshi la wananchi ni mteule wa rais na wengine walio chini yake kusema kweli wanapatikana kwa influence ya rais mwenyewe wa nchi. Nikizungumza rais, nataka nieleweke, naongea taasisi ya rais. Haya mashauri yatakuwepo leo na kesho, rijimu hii ikipita ikaja nyingine, mashauri yale yale yanashauri taasisi ya rais. Bahati mbaya sana kuna watu ambao wako they are narrow minded, ambao wenyewe ukishauri kuhusu taasisi ya rais wanakimbilia kwa jina la rais. Hawa jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi la wananchi CDF pamoja na walio chini yake wanapatikana kwa influence ya rais, wanateuliwa na rais. Mkuu wa jeshi la polisi na wengi walio chini yake wanapatikana kwa uteuzi wa rais. Mkuu wa jeshi la magereza na wengi walio chini yake, wote hawa ni wateule wa mheshimiwa rais. Uhamiaji na wote walio chini yake, mkuu wa jeshi la uhamiaji mteule wa rais na walio chini yake. Idara ya usalama wa taifa kwa maana ya mkurugenzi mkuu na wote walio chini yake watatu wanne, na wenyewe wanapatikana kwa influence ya mheshimiwa rais. Nikasema kwamba sisi ni wanasiasa, ni muhimu sana vyombo vya dola kuviweka mbali na siasa, muhimu sana, kwa sababu lengo kubwa la mwanasiasa ni kushinda uchaguzi. Mwanasiasa anaweza kutumia chochote kile ili ashinde uchaguzi. Watu wanasema to a politician anything that gives you victory is a tool for your victory. Na wakati mwingine wanasiasa huwa wanaangukia kwenye vyombo vitu ambavyo si vizuri. Kwa hiyo nikashauri la kwanza, hawa Wanaweza kutulindia nchi yetu kwa namna gani? Kwa mfano, kama nilivyosema, ikiwa ikatokea mwanasiasa fulani au mfano mwanasiasa fulani ana interest na haya mambo, alafu hawa wakuu wa vyombo ni wateule wa huyo mwanasiasa, hawa wakuu wa vyombo hawawezi wakazungumza. Wakizungumza watapoteza kazi zao. Mtu anaweza kuniambia Gwajima, ina maana waache kuzungumza, waache kufanya kazi zao kwa hapana. Binadamu ni binadamu. Wanadamu wote tumeumbwa na uoga wa aina fulani. Pamoja na kwamba ni wazalendo, yes, lakini kama tungeamua kufanya kwamba wakatulindia nchi yetu na sisi tukawalinda. Kuwalinda kwa namna gani? Kwanza nikasema kwamba kuwalinda ni muhimu kwa sababu aliyewachagua ni taasisi ya rais, na taasisi ya rais hii wanaweza kuondolewa na rais tena. Mtu anaweza kushauri jambo zuri la kuilinda nchi, kulinda maslahi ya nchi, kulinda rasilimali za nchi, kulinda watu wake. Lakini kama ikatokea, ikiwa ikatokea kwamba huyo aliyewachagua na maslahi na mambo fulani fulani ya kisiasa, wakishauri wataondolewa, watapoteza kabisa nafasi zao. Kumbuka wana familia, wana maisha yao. Kwa miaka yote wamehangaika kufanya hii kazi, wana familia. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mwanadamu ameumbwa na woga, ataogopa na atarudi nyuma. Kwa hiyo kuna maslahi fulani ya nchi yetu.